Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kwa sababu umekuwa ni mdau namba moja kabisa wa HBTV, lakini pia umekuwa ni mfuatiliaji wale ambao yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, especially kwenye mahusiano ya Harmonize mapya na yale ya zamani. Najua hili ni jambo ambalo hauna budi pia kuweza kulifahamu. Unaambiwa kwenye mtandao mkubwa zaidi wa Instagram ambao unamilikiwa na Sarah TZA ama TZ, ameweza kutuandikia ujumbe kuhusiana na mahusiano ambayo alikuwa nayo before, mahusiano kati yake yeye pamoja na Harmonize, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuzua balaa. I guess pia Miss Billion, kwa sababu niko na wewe pia, sina budi kuweza kushare na wewe hii moment pia.
Ya kwanza namna ulivyoanza nikataka kusema hakika damu haipotei.
Ndio. Damu haipotei. Unamaanisha nini kwamba damu haipotei?
Namna ulivyomtambulisha Sarah TZ nani? Nikajua aisee bwana kaka mkubwa amekumbukwa leo.
Ni noma.
Shout out to him.
Bwana, moja kati ya story kubwa zaidi ambayo ningetamani wana HAS_BILLION wafahamu ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi sana kwa social media platforms, especially tokea Jumatatu imeanza wiki iliyopita mpaka leo hii tunafikia siku hii, mambo yamekuwa ni mengi.
Niambie.
Yaani Instagram pamechafuka, Instagram pametawaliwa na mambo mengi sana.
Pamenoga. Pamenoga.
Yeah, Instagram pamenoga. Sasa miongoni mwa story ambayo imenifanya niweze kumsogezea Miss Billion pamoja pia na mwana HAS_BILLION wote kwa pamoja ni Sarah, kile ambacho ameweza kukiandika kwenye mtandao wake. By the way, kimenishtua. Ni moja kati ya story ambayo kwa Mtanzania na mtazamaji pia wa HBTV hatuna budi pia kuweza kumsogezea. By the way, Sarah sasa hivi yuko wapi?
To be honest, sielewi. Sijui kwa kweli. Sijajua yuko Dar, yuko Tanzania, yuko Zanzibar, yuko Italy au wapi.
Ndio. Italy au Zanzibar.
Yes.
Yeah, na tunafahamu ya kwamba Sarah by the way ni mrembo ambaye mara nyingi makazi yake makubwa zaidi ni Italy, na amekuwa akitumia muda mwingi sana kuweza kuishi kule pamoja na familia yake, kwa sababu mama, wajomba na watu wengine pia wanapatikana Italy.
Sijajua.
Lakini pia nakumbuka kwa mara ya kwanza Harmonize anapata nafasi ya kuweza kuonana na Sarah ilikuwa ni Zanzibar kama sijakosea, kwa sababu tuliwahi kusikia kistori kwamba Harmonize alikuwa ameenda kuperform, then kwenda kuperform ndio alikuwa anaenda kuperform kwenye shughuli ya kina Sarah, na pale mapenzi yakazaliwa.
Yeah. Yes. Yeah.
This time around kuna kitu ambacho amekiandika, by the way, umepata nafasi nadhani pia kuweza ukiona.
Yeah, nimeiona. Lakini ujue kuna kitu ambacho nimejaribu, nimetembelea tembelea hii page, nikaona story ambayo imetufanya tuwaletee watu wetu leo ni kama siku mbili zilizopita ni kama alitualert.
Ndio. Yeah. Ndio, yeah.
Yaani
Aliweka picha ambayo inafanana na picha ambayo ameiweka pia leo.
na akatuambia pia maneno ambayo yalikuwa yanashabihiana na haya ambayo ameandika leo.
Yanaendana endana.
Yes.
Yeah, sure.
Tofauti ni kwamba tu leo ameamua kuandika, yes, lakini pia
Kunyosha maelezo. Amenyosha maelezo.
kwa siku moja ya jana, siku mbili za nyuma, hivyo ni kama alikuwa anatuweka kwenye fumbo tuanze kutafakari nini nini nini.
Ndio. Nitakuja kufanya jambo.
Yes.
Kaeni karibu na peji yangu. By the way, Sarah kwa siku hizi mbili tatu, nadhani tukiachana hii post ya leo na ya jana, hapa katikati kulikuwa kuna interview ambayo hajapost chochote I guess.
Yes.
Ukitazama kuna zaidi ya siku mbili hivi alikuwa hajaposti.
Ni siku, yes. Kuna siku 6, alafu kuna siku 3, pia kuna siku 2, 1 until leo.
Ndio. Leo. Kwa hiyo kuna siku tatu ambazo hajaposti. Hivi unaweza ukajua kwamba hizi siku ambazo hajaposti kulikuwa kuna vuguvugu gani Tanzania?
Siku ambazo hajaposti nadhani ilikuwa ni siku ambazo kulikuwa kuna mambo mengi.
Yes.
Kulikuwa kuna issue hii ya Harmonize Kajala nani nani hivyo.
Yeah.
Lakini pia kulikuwa kuna mambo mengi.
Mambo mengi yaliripuka.
Mambo mengi, kuna ndoa, kuna nini, vitu kama hivyo.
Lakini mimi niseme tu kwenye siku ambazo hajaposti mambo makubwa zaidi ambayo yaliweza kuvuma kwa social media platforms, tulikuwa tunaelekea Valentine time. Leo ni tarehe 19, Tarehe 20.
20. Mzee mwenzangu.
Tukichukua hizi siku sita ni tarehe 14, si ndio? Ambayo tarehe 14 ilikuwa ni Valentine time, na ndio siku pekee ambayo Harmonize aliweza kuonesha chombo kipya mjini. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba Sarah ni kwa nini pia alikuwa hajaposti, unaweza tukaguess mambo yakaingia pia humo. Lakini
Wewe mzee wa kutabiri bwana, endelea kutabiri.
tunawapa watu mambo ambayo yanastahiki. You see that?
Yeah, okay.
Yeah. Sasa Sarah bwana leo ameamua kutupa kitu ambacho tunatamani wana HAS_BILLION wakifahamu, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kuna bomu ambalo linakuja kuripuka.
Bili, naomba unitafsirie kwanza posti ya jana, caption yake, halafu mimi nakusomea kama ilivyoandikwa, halafu wewe kwa kuwa ni mkalimani mzuri
Ndio. Yeah. Hakika. Nilisomeshwa vizuri.
naomba unitafsirie hiki kitu.
Bwana Mwanasbilioni.
Yes, Sarah aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram like, "Don't be surprised, the truth always come out."
Ni utani. Yeah. Ndio. Bwana, wale ambao tumesoma kindergartens kidogo hapo tuanze kazi. Sarah aliandika kwamba tafadhali naombeni msije mkashangazwa na yale ambayo yanaendelea, kwa sababu siku zote ukweli hujidhihirisha.
Mbona kama maneno yamezidi?
Unajua Kiingereza ni tofauti na Kiswahili, yaani mtu akisema I, wewe pia huwezi ukasema mm, unasema mimi. Yeah.
Wewe don't.
Yes. Akisema I hausemi M, unasema M na I, M na I. Yaani I inakuja mimi. Kwa hiyo lugha ya Kiingereza msamiati mmoja unaweza kuleta maneno 20 ya Kiswahili. You, wewe.
Asante.
You know that.
Okay. Ehe.
Yes, kwa hiyo kwa kile ambacho umekisoma hapo nadhani umekielewa ya kwamba jamani watu wakae tayari kwa sababu siku zote
Yaani msishangae sana, siku zote ukweli ujidhihirishe.
lazima ujifichue. Yes, ujidhihirishe.
Yes.
Msemo mzuri by the way umetumia. Ukweli siku zote unajidhihirisha.
Yaani lazima ujionyeshe, ujitokeze, yani hivyo.
Yeah. Nikwambie, unajua ni kwa nini, kwa sababu gani ameongea hivyo? Unaweza kuguess?
Nasikiliza, nasikiliza.
No, kwa Mwanasbini ambaye aliona kile ambacho kilijitokeza jana ni kwamba Sallam SK aliweka picha ya mnyama halafu then akazua maneno.
Hivi panya ni mnyama eh?
Hey, ni mnyama, sio mti ule.
Akajua mdudu.
Sio mmea, ni mnyama.
Mdudu.
Sishangai. Ulishana ngapi niambia?
La pili.
Hakika Mungu ni mwema. Kwa hiyo umeona, yes, akawa ameweka mnyama hewani.
Amina.
Mara baada ya kuweza kumweka mnyama akazungumza mambo mengi ambayo miongoni mwa mambo aliyoyagusa nadhani alikuwa anamgusa Sarah moja kwa moja. Alizungumzia swala la mtoto, akazungumzia pia na swala la mambo ambayo ni scandals zilizokuwa zinaendelea. Sasa nilikuwa najaribu kuliletisha hivyo vitu. Don't be surprised, the truth always comes out.
Kuriletisha. Okay?
Nimekuambia kindergarten. Yes.
Sawa, I understand.
Okay, sawa, tupeleke labda kwenye message ya leo.
Okay, kwenye message ya leo ambayo Sarah ameweza kutuandikia hapa guys, naombeni mnivumilie kidogo kwa sababu tu moja, English is not, yani is not one of my language.
Ndio. Nikusaidie tu ili usiwakere.
Let me do it, Billy.
Yeah, okay.
Nijaribu, niache nijaribu jamani.
Okay, sawa. Twende straight.
Naombeni msikereke kama alivyosema Billy nitawakera.
Twende straight.
Okay. Sarah aliweza kuandika hivi.
Ndio.
"Hello beautiful people. Please be sure to keep an eye on my page, as on these few days I will be doing an interview revealing all the truths about the end of my relationship with Harmonize.
Yes. Yes.
Stay tuned for more information. Thank you all for your love and support through this time.
Yeah.
Your mind, comments and messages keep a smile on my face."
Ndio. So Mwanasbiri, nikuletee hii kwa lugha ya Kiswahili kidogo ili tuweze kujoin kwa pamoja na kutambua yale ambayo alikuwa ameyasoma mrembo wangu hapa. Hello watu wangu wema na wazuri kwangu, naomba niwaambie jambo moja tu. Tafadhalini hakikisheni mnakuwa wafuatiliaji wazuri wa huu ukurasa wangu wa Instagram kwa siku hizi chache. Hakika ninaenda kufanya exclusive interview, yani mahojiano ya moja kwa moja yatakayoweza kuleta ukweli halisi wa nini kilipelekea mahusiano yangu mimi pamoja na Harmonize kuweza kuishia ama kufikia kikomo kama sio kusambaratika.
Kuvunjika. Yes.
So ni moja kati ya jumbe ambazo ameweza kuziandika, lakini pia nawashukuru sana kwa kuweza kumpa sapoti kubwa, yani kwa kuweza kuwa pamoja na yeye bega kwa bega, lakini pia kumuonesha upendo ambao mmekuwa mkimpatia kwenye wakati huu mgumu ambao anaupitia. Lakini pia maoni yenu ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamfanya aendelee kuwa na furaha kwenye maisha yake. Nadhani tulikuwa tunahitaji tukusomee hicho na tukwambie kile ambacho kinaenda kujitokeza. Nadhani Miss Bien pia ujumbe umefika.
Ujumbe umefika na umefika kinaga ubaga.
Ndio.
Yes.
Ya, mimi kwa upande wangu nategemea kuona kitu kikiwa kinakuja. Sasa tujajua ni kitu gani ambacho kitakuja. Sisi tutakwambia hapo baadaye kuhusiana na nini na nini ambacho huenda kitajitokeza after that.
Hivi nini maana ya Zanzan?
Nadhani sijaelewa pia mpaka nione.
Yeah, kwa sababu umeniambia pia la pili ni ngumu.
Labda ni love you.
Yeah, okay, maybe. Yeah, kwa hiyo tuwage wanasbidi. Nadhani hii story ameisikia. Tulikuwa tunataka tuwainform zaidi kuhusiana na ujumbe ambao Sarah alikuwa ameuandika. Bye bye.
Nadhani kwa wapenzi wetu mimi napenda kuambia guys, kwa ajili ya update zaidi msisahau kusubscribe, ya kubonyeza alama ya kengele ambayo inajitokeza kwa ajili tu ya hizi habari zaidi na zaidi na zaidi. Ulikuwa na mimi Miss Billion pamoja na HAS-BLLION. Tunawapenda sana, tuwatakie jioni njema.
Good time.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.